BMG, pamoja daima.
Kwa majina naitwa Buche Buche Enos, ni mratibu wa tamasha la mawasiliano, utalii, utamaduni pamoja na maonyesho ya biashara. Tamasha hili limeandaliwa kuelekea maadhimisho ya uhuru ya miaka 60 hapa jijini Mwanza. Na lengo katika siku ya leo tutakuwa na mashindano ya mitumbwi ambayo yataanzia hifadhi ya taifa ya Saanane na kumalizikia jiwe hili la Bismarck. Malengo, tunahamasisha utalii katika mkoa wa Mwanza. Mwanza kuna vituo vingi vya utalii, hivyo ni muda sasa wa kuweza kuvitangaza viweze kufahamika kwa Watanzania na nje ya Tanzania. Sababu kubwa za kufanya hii tamasha la mawasiliano, utalii, utamaduni na maonyesho ya biashara katika jiji la Mwanza, kwanza, hakuna kitu chochote kinachoweza kufanyika bila mawasiliano. Iwe kwenye utalii, iwe kwenye utamaduni, iwe kwenye biashara, lazima yawepo mawasiliano ili utalii uweze kufanyika, ili biashara iweze kufanyika. Lakini pia tunaibua vitu vingi vya kiutalii vilivyoko Mwanza ambavyo havijaweza kufahamika. Lakini kutakuwepo na maonyesho ya biashara ambapo wajasiriamali mbalimbali watakutanika pale uwanja wa Malamala Igoma kwa ajili ya kuuza na kuonyesha huduma na bidhaa zao mbalimbali. Na tunategemea kuwa na mashindano ya mitumbwi ambayo yatafanyika leo. Mitumbwi 15 itakuwa ni ya wanawake, ambapo kila mtumbwi mmoja una washiriki watatu, kwa maana kwamba wanawake watakuwa na 45. Lakini mitumbwi 25 itakuwa ni mitumbwi ya wanaume, ambapo tunategemea watakuwa 75. Kwa ujumla ya tamasha hilo la mitumbwi litaanzia hifadhi ya kisiwa cha Saanane na kumalizikia jiwe la Bismarck. Lengo, tunaitangaza hifadhi yetu ya Saanane, tunatangaza fukwe hii, tunatangaza ziwa letu la Victoria ambazo ni urithi wetu. Jumla kutakuwa na washiriki 210 wa mitumbwi, ambapo kati ya hao 210, 45 ni wanawake.
Tunahamasisha shamra shamra kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, lakini pia tuna miaka 59 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika tamasha hili siku 10 hizi tumeziandaa maalum kabisa. Tutakuwa na maonesho katika viwanja vya Malamala, tutakuwa na watu mbalimbali, tutakusanya watu mbalimbali wajasiriamali, tutakuwa na maonesho ya biashara. Jiji la Mwanza lina fursa nyingi za kibiashara, kwa hiyo tunaweka wafanyabiashara pamoja, lakini tamasha hili linalenga pia kuhamasisha utalii wa kiutamaduni, na katika utamaduni huu na utalii huu tunavyo vivutio vingi hapa katika jiji letu la Mwanza. Lakini katika maonesho haya ya biashara na kiutamaduni tutakuwa na bidhaa za kiutamaduni na kazi za mikono za utamaduni, lakini tutakuwa na mashindano ya ngoma, tutakuwa na mashindano ya kwaya, tutakuwa na mashindano ya kizazi kipya, lakini pia tutakuwa na mashindano ya kazi za mikono, sanaa za mikono. Wapo wamama watakuja pale wanaotengeneza vyungu, wanaosuka mikeka. Zote hizi ni katika kuenzi utamaduni ambao ni wa Kitanzania. Kwa hiyo kwa kuwa lengo la kazi ya sanaa pia ni kuunganisha watu, basi tutaunganisha watu kwa kada hizo ambazo nimezitaja, ikiwa pamoja na wajasiriamali. Tutakuwa na taasisi mbalimbali za kibiashara, taasisi mbalimbali za kutoa huduma. Tutakuwa pia na watu wa kiutamaduni, ngoma na wale wote wanaofanya kazi za mikono za kiutamaduni. Kwa hiyo lengo kubwa la tamasha hili ni kuwaunganisha watu pamoja na vile vile kutoa fursa kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Tuna watu wa utamaduni na watu waweze kujionea ni nini ambacho tunakifanya katika wilaya yetu ya Nyamagana na jiji letu la Mwanza, na kuwapa fursa Watanzania waweze kujionea ni nini ambacho kinaendelea katika mkoa wetu wa Mwanza na hasa katika wilaya yetu ya Nyamagana. Na ujumbe katika tamasha hili ni mawasiliano. Je, umewasiliana? Mawasiliano ni nyenzo katika uchumi. Huwezi kuwa na uchumi bila mawasiliano. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwaalika Watanzania wafike katika viwanja vya Malamala, na hasa siku ya leo tuna mashindano ya mitumbwi, tunatangaza kisiwa cha Saanane na jiwe letu hili la Bismarck kwamba ni urithi wetu ambao tumeupata na una uwezo ukavutia watalii mbalimbali kuja kuona ni nini ambacho kiko katika wilaya yetu ya Nyamagana.
Maonyesho haya ni ya muda gani?
Maonyesho haya yanaanza leo kwa uzinduzi wa mashindano ya mitumbi tarehe 19 mpaka tarehe 28. Tunategemea ndani ya siku 10 hizi kuwa na shamra shamra na kazi mbalimbali ambazo zinawahamasisha Watanzania kusherehekea miaka 60 ya uhuru, lakini pia ni fursa wao kuwa pamoja, kushirikiana na kutangaza biashara zao. Katika mashindano ambayo tunayo katika viwanja vile vya Malamala, ikiwa ni pamoja na ngoma za asili, kwaya, pia niwaalike wote ambao wanatumia sanaa hizi wajitokeze kwa ajili ya kushiriki. Tutakuwa na wafanya biashara. Biashara hizi, wajasiriamali hawa tunawaalika wote, biashara zote, lakini tumetenga pale katika kile kiwanja, tumetengeneza mfumo ambao wapo ilipo eneo kwa ajili ya wafanyabiashara hizi za kawaida ndogo ndogo, wajasiriamali wa kawaida, lakini lipo eneo ambalo litakuwa ni maalum kabisa la bidhaa za kiutamaduni, ikiwa ni pamoja wale wote wanaofanya kazi za sanaa, kuchora, kuchonga, kusuka, kufinyanga, nao pia watakuwa na eneo lao ambao pia wataonesha bidhaa zao za kiutamaduni.
Mimi naitwa Amina Makilagi, ni mkuu wa wilaya Nyamagana. Kama ambavyo ni kawaida yetu hatupoi. Jana tulikuwa na kazi kubwa ya kumpokea kiongozi wetu wa nchi na si mwingine ni Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla sijaleta jambo la ajenda ya maadhimisho haya, nitumie nafasi hii kuwashukuru wananchi wote wa wilaya Nyamagana na mkoa wa Mwanza kwa ujumla kwa namna ambavyo walijitokeza kwa wingi kwenda kumlaki, kumshangilia na kumpokea na kusikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais alipokuwa akifanya maadhimisho ya mwaka 50 ya kuzaliwa kwa taasisi yetu ya Bugando. Sasa tuko hapa tayari kwa ajili ya uzinduzi wa maonyesho yetu ya kibiashara, maonyesho yetu ya utalii, maonyesho yetu ya kutangaza mawasiliano katika nchi yetu na katika wilaya yetu ya Nyamagana. Maonyesho ambayo kwa kweli yamelenga kwenda kuonyesha jamii kwamba tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru na tunapoadhimisha miaka 59 ya Jamhuri tumepiga hatua katika nyanja mbalimbali. Maadhimisho haya kusema ukweli, mimi binafsi kama mkuu wa wilaya na kwa niaba ya wananchi nimeyapokea kwa furaha kubwa sana. Na niliposikia kwamba wanakuja jiji la Mwanza, mimi nilisema hapa ndio mahala pake. Kwa sababu kama mnavyojua, biashara yoyote haiendi mahala ambako hakuna soko. Hapa Mwanza, jiji la Mwanza ni kitovu cha kila kitu. Hapa tunapotangaza uchumi wa bluu, hapa ndipo mahala pake. Na ndio maana leo tumeanza na masuala ya kuonyesha upigaji wa kasia, kuonyesha mambo wanawake wanavyoweza kupiga kasia, namna kwamba sisi kwenye uchumi wa bahari tuko huko tunatengeneza uchumi kupitia wavuvi wetu wadogo wadogo, kupitia wavuvi wetu wakubwa wakubwa, na tunaleta sokoni ambako ni jiji letu la Mwanza. Lakini maadhimisho haya tunakwenda kutangaza mawasiliano kama ambavyo watangulizi wenzangu walisema kwamba bila kuwa na mawasiliano huwezi kutangaza biashara. Unaweza ukawa na kitu kizuri, unaweza kuwa na mipango mizuri, lakini watu hawajui. Sasa hapa jiji la Mwanza ndio maana nimesema nafurahi maadhimisho kuja hapa, kwa sababu unapozungumzia kitovu cha mawasiliano, hapa Mwanza ni center. Hapa Mwanza ndiko kanda ya ziwa iliko. Hapa Mwanza ndio njia zinazoingia na kutoka za ndani na nje ya mipaka yetu katika nchi yetu ya Tanzania. Ukifika hapa Mwanza ambako ni katikati ni jiji, unaweza ukatoka hapo ukapeleka bidhaa yako Kenya, ukatoka hapo ukapeleka bidhaa yako Uganda, ukatoka hapo ukapeleka bidhaa yako Burundi na maeneo mengine, mataifa yote hata Kongo. Hapa Mwanza ni kitovu cha biashara. Sasa tunaposema mawasiliano, unapozungumzia mawasiliano kwa jiji la Mwanza, hapa ndio kila kitu. Kama nilivyoeleza kwenye huu mzunguko wa nchi zinazotuzunguka na kwamba hapa ni katikati ya kanda ya ziwa. Kwa hiyo tunatangaza, ndio maana tumesema kauli mbiu yetu sisi ni mambo ya uchumi, lakini uchumi unaotangazwa kupitia sekta yetu ya mawasiliano. Kwa hiyo kilichonifurahisha zaidi ni kwamba maonyesho yamekuja hapa tukiwa sasa tayari tunakwenda kuitangazia jamii kwamba wapi tulipotoka katika masuala ya kupigania uhuru. Kwa hiyo kutakuwa na mabanda yanayoonyesha Watanzania wapi tulipokuwa, kwa sababu kizazi kilicho hapa kingine wengine hawajui hata kwamba baba wa taifa alitengeneza mikakati hapa ya kuutafuta uhuru. Baba wa taifa alikuwa anatoka Butiama, alitembea hata kwa mguu kutokea Butiama kuja hapa Mwanza, hapa alikaa. Baba wa taifa ana nyumba hapa, aliishi. Baba wa taifa ndiye alipokuwa akikaa hapa, ilikuwa kama ndio maficho ya kukaa na wapigania uhuru, kuweka mikakati kwa ajili ya kuifanya Tanzania iwe ni ukombozi wa Tanzania, tupate uhuru wetu. Kwa hiyo kwa kweli maadhimisho haya kama ambavyo mmeniuliza, mimi mkuu wa wilaya nimeyapokea vizuri.
Tunakwenda kufanya kitu kizuri tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru. Tunatangaza utalii wetu tulionao, fursa tulionao katika mkoa wetu. Nafikiri wananchi wote wa Tanzania wanaona Mwanza hapa ndio eneo pekee unaweza ukaleta biashara yoyote na bidhaa yoyote ukapata wateja. Mwanza hapa kuna fursa mbalimbali za ujenzi wa mahoteli, ujenzi wa biashara ya viwanda, ujenzi wa uchumi wa bluu, ujenzi wa biashara ndogo ndogo, hata kwenye upande wa machinga. Jiji la Mwanza, mimi sijafanya mahesabu vizuri kwa Dar es Salaam, lakini mimi nadhani inaweza kawa ni ya kwanza kuwa na wamachinga wengi, na ukiwafuatilia vizuri unaona wametoka katika mikoa mbalimbali kwa sababu fursa ipo. Kwa hiyo mimi maadhimisho haya binafsi nimeyapokea vizuri. Nitoe wito niwakaribishe wananchi wote waje washiriki. Maadhimisho haya yamelenga kutangaza utalii katika jiji letu la Mwanza, yamelenga kutangaza utalii katika mkoa wetu wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza una vivutio vingi, tunazo fukwe kama hapa mnavyoona. Watu wanaweza wakaja wakatengeneza beach, watu wakatembea, watu wakachoma nyama, watu wakakaa, watu wakaburudika, watu wakapiga picha kupitia maharusi. Sisi tunazo beach hata za kule Ruchere na beach zingine ambazo watu wawekezaji wakubwa hata wa ndani hata wakati wanaweza wakaja wakachukua maeneo wakajenga mahoteli. Hapa Mwanza tuna fursa mbalimbali, tuna mila na desturi za tamaduni zetu ambazo zinaweza kuwa ni kivutio. Hapa Mwanza wakati tunapigania uhuru, hapa ndio baba wa taifa alikuwa anatengeneza mipango kupitia kina Bibi Titi Mohamed, wakija hapa kuunganisha vikundi vya sanaa, ngoma za wananzengo, ngoma za machifu, hapa ndiko zilikokaa. Walikuwa wakipiga ngoma zenye ujumbe mahususi ambazo zilikwenda kuishawishi jamii. Watu wakajua, ala, kumbe Watanzania tunatakiwa tujikomboe, kumbe tunatakiwa tuwe huru, kumbe tunatakiwa tuwe katika minyororo ya wale waliokuwa wametutawala. Kupitia hapa Mwanza ndiko mitakakati ilikuwa inatangazwa, kwa sababu Mwalimu Nyerere aliona hapa ni center. Sasa kama Mwalimu Nyerere aliona ni center, akaifanya kama ndio center yake ya kupigania uhuru, mimi na imani hata kwenye masuala ya kiuchumi hapa ni center, kwenye masuala ya kiutalii hapa ni center. Ukisha kuja hapa unaweza ukatoka hapo ukaenda hifadhi ya Rubondo na ukatembea na ukaangalia na ukarudi na ukapumzika katika hoteli zetu. Unaweza ukatoka hapo ukashuka kwenye airport ukaenda mpaka Serengeti, ukaenda kwenye hifadhi mpaka ya taifa na ukatokea Tanapa hapa Mwanza bila mashaka yote, na njia inakwenda na ni karibu. Unaweza ukatoka hapo ukaenda Chato Burigi, ukaangalia hifadhi ya Chato Burigi ukajionea maajabu ya Mwenyezi Mungu yalipo. Lakini unaweza usiamue tu kwenda popote, ukaamua kwenda kwenye kisiwa cha Sanane Island ukajionea maajabu ya Mungu, Mungu alivyoleta miujiza akashusha kile kisiwa kikakaa pale. Ukaamua tu usiende Sanane Island, ukakaa hapa hapa hata tulipo, ukaangalia Rock City, ukaangalia miamba iliyoko hapa ya maajabu ambayo Mwenyezi Mungu alitushushia katika maeneo yetu ya Mwanza. Lakini Mwanza hapa ndio unaweza ukakaa ukakaribisha tamaduni za kabila zote. Mwanza hapo utakuta, ukitaka Wahayo utawakuta, ukitaka Wasukuma utawakuta, ukitaka Wakuria utawakuta, ukitaka makabila hata kutoka Nyasa huko yapo, na yanakuja hapa kwa sababu ilikuwa ndio center ya kupigania uhuru. Hapa ilikuwa ni kitovu, Mwalimu ndiye alipokuwa anaanzisha mashambulizi kwenda kupigania uhuru. Lakini hapa kwenye masuala ya mawasiliano hakuna shida kabisa, kwa sababu miundombinu namna ilivyowekwa, kwa maana usafiri kupitia majini, usafiri wa kupitia anga, usafiri wa kupitia njia kavu, usafiri wa kwenda kila pahala. Mawasiliano hapa si sehemu ambayo hata mitandao inakatika katika. Ukikaa Mwanza unaweza ukawasiliana mpaka duniani. Kwa hiyo kupitia hata sekta ya mawasiliano hii ambayo leo ndio tumekubali kwamba ndio wawe champion wetu, ndio tutangaze kwamba mtu anaweza kuwa na kitu kizuri, kwa kuwa atangazi watu hawajui. Kwa hiyo kutumia maadhimisho haya, kusema ukweli kwetu sisi inakwenda kufungua fursa kwa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, wafanyabiashara wengine wanaotoka katika mikoa mbalimbali wamekuja hapa tayari. Tunategemea kuwa na watu zaidi ya 400 watakuja hapa. Mimi na imani baada ya maadhimisho haya hata wao watatuambia kwamba kuna kitu ambacho kwenye biashara zao zimebadilika. Tumeshafanya maonyesho mbalimbali, hata juzi mkuu wa mkoa alinituma nimwakilishe katika maonyesho makubwa ya kibiashara yaliyofanyika hapa. Kusema ukweli, wamekuwa wakinipigia simu kwamba kupitia mawasiliano haya waliona Mwanza ina fursa nyingi za kibiashara, za kiuchumi, biashara ambazo ni kubwa, biashara za kati na biashara ndogo. Lakini walipoondoka wengine wamekwenda katika nchi zao, bado wamekuja wameleta watalii, wamekuja katika mkoa wetu wa Mwanza, wamekuja katika mikoa yetu inayozunguka kama nilivyoeleza, hizi mbuga za wanyama na bichi mbalimbali ambazo nimeeleza. Imekuwa ni fursa kwetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisheni sana tunapoadhimisha miaka 60 yetu ya uhuru na tunapoadhimisha miaka 59 ya Jamhuri. Wananchi wote wa jiji la Mwanza, wananchi wote wa mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani ikiwemo Geita, Mara, Kagera, Katavi, Simiyu, wote na Shinyanga wote, na hata kanda ya Magharibi kwa sababu watu tunashirikiana, na hata huko Dar es Salaam ndiko wafanyabiashara wakubwa wapo. Yoyote ambaye hajachukua kibanda awai Aje hapa atangaze biashara yake, na nataka niwathibitishie kwamba hawatajuta, kwa sababu maadhimisho haya yamelenga kwenda kuibua vipaji vipya, kwenda kuibua watalii wapya, kwenda kuibua watu ambao hawajajua hata sekta ya mawasiliano inafanya nini, watajua kupitia hao. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha, na wananchi tusibaki kuwa watazamaji, twende. Patakuwa na nyama choma, patakuwa na burudani mbalimbali, patakuwa na ngoma zetu za asili. Na sisi Mwanza tunapenda utamaduni kwa sababu utamaduni utukomboa. Ninaomba wajitokeze kwa wingi washiriki, na mimi mkuu wa wilaya nitakuwepo, na baadaye tutamkaribisha mkuu wa mkoa atakuja. Tunategemea kumpokea hata waziri wa utalii. Tunategemea kumpokea waziri wa utalii atakuja hapa, tunamtegemea. Tumemwalika hata waziri wa viwanda, tumewaalika watakuja. Ninaomba wajitokeze kwa wingi, waje washirikiane na sisi. Leo tunaanzisha kwa maana ya mitumbwi, mchana mimi mwenyewe nitakuwa hapa nitayapokea. Naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha, na mimi ndani ya siku 10 kila siku nitakuwa na ratiba yangu, nitakuwa pale tayari kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wote wote wote. Fursa imepatikana, njooni muitumie, tutangaze utalii, tutangaze mawasiliano yetu, tudumishe mila, tupige utamaduni wetu katika jiji letu la Mwanza. Asanteni sana.
BMG pamoja daima.